Kila kamera ina mahala pake husika pa kuifunga. Sio kila kamera unaweza kufunga kila eneo. Kuna kamera unaweza kufunga kwenye mashamba, kuna kamera unaweza kufunga kwenye mastore makubwa, kuna kamera unaweza kufunga kwenye viwanda, kuna kamera unaweza kufunga kwenye maduka, kuna kamera unaweza kufunga kwenye majumba. Inategemea wewe unataka nini. Kikubwa hapa mteja unapaswa utambue unataka nini. Kumekuwa na changamoto kubwa, wateja wengi wanakimbilia bei. Anakimbilia kujua bei ni shilingi ngapi. Bei si tatizo. Bei si tatizo. Ni wewe tu kufahamu kwamba unataka kitu gani. Hizi kamera huwa zinauzwa bei tofauti tofauti kutokana na features au sifa zilizoko ndani. Nianze kwa kamera za analog. Wateja wengi wamekuwa wakisikia kamera za analog na kichwani kwake linakuja jambo labda ni kamera za kizamani, ni kamera zina picha ya mbovu, ni mambo ya kizamani, lakini huo sio ukweli. Kwenye kamera, tunaposema kamera analog, tunazungumzia mfumo wake wa usafirishaji wa video kutoka kwenye kamera kwenda kwenye mashine. Hizi kamera za analog ni kamera zinazotegemea mashine. Kamera hii unatoa picha kutoka kwenye kamera kwenda kwenye mashine. Kazi ya hii mashine ni kukufanya wewe kurekodi matukio. Sio, unanielewa? Kurekodi matukio. Kwenye hii mashine huwa ndani tunaweka kitu tunaita hard disk. Hii hard disk kazi yake ni kurekodi matukio. Sasa inarekodi matukio ya muda gani, matukio ya kipindi gani, inategemea na matakwa yako wewe mteja. Hizi hard disk zinakuja katika ukubwa pia tofauti tofauti, kuanzia GB 500, GB 1000 mpaka GB 10,000. Inategemea wewe unataka kurekodi matukio ya muda gani. Kwenye kamera hizi za analog huwa tunatumia kifaa tunakiita DVR. DVR maana yake ni Digital Video Recorder. Hii ndio tunaitumia kwenye kamera zetu za analog. DVR ni Digital Video Recorder. Sasa kama unavyoona hapa, haya ni matundu kwa ajili ya kuingiza picha zetu za kamera. Hili ni tundu kwa ajili ya kuingiza internet ili kamera yako uweze kuiona kwenye simu. Sasa idadi ya kamera ndio itakufanya ujue unanunua idadi ya DVR ya ukubwa gani. Zipo zenye matundu 4, ziko zenye matundu 8, zipo zenye matundu 16, zipo matundu 32 na kuendelea. Unaponunua DVR, bila DVR kamera hizi huwezi kuzifanyia chochote. Kamera hizi watu wengine hununua kamera kutokana na megapixel. Mteja anakuuliza, ni changamoto unazokutana nazo, anakwambia hiyo kamera ni megapixel ngapi? Unamwambia hii kamera ni megapixel 2. Lakini yeye kwenye akili yake akijua, anajua megapixel 2 quality inakuwa chini. Hapana, nataka nikufundishe leo mteja wangu. Unaponunua kamera sana sana usiangalie megapixel. Angalia ukubwa wa lens. Ukubwa wa lens ndio unakufanya upate picha angavu. Unaweza kununua kamera megapixel 5 na kuna mtu akanunua kamera megapixel 2, lakini quality ikawa vitu vili tofauti. Naposema ukubwa wa lenzi, ukitazama hizi kamera zote nilizonazo hapa mtazamaji, zote ni megapixel 2, zote unazoziona zote ni megapixel 2, lakini zina lenzi tofauti tofauti. Lenzi hizi ndio huwa zinabadilisha thamani ya gharama ya kamera. Kamera hii bei utakayouziwa ni tofauti na utakavyouziwa kamera hii, ni tofauti utakavyouziwa hii, ni tofauti utakavyouziwa hii, na tofauti na utakavyouziwa hii. Kuna mteja mwingine anakuambia, fundi, kamera megapixel 2 ni shilingi ngapi?